Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe Hatua TV ni sehemu yako murwa kabisa na sawasawa ambayo unaweza kupata habari zetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia baada ya kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe. Kule mtandaoni tunapatikana kwa jina la Hatua TV kote Instagram pamoja na Facebook page yetu inaitwa Hatua TV. Hakuna jambo ambalo ni muhimu na huwa nalisisitiza mara nyingi sana kama masikilizano pale ambapo watu mnaishi zaidi ya mmoja. Narudia, hakuna jambo la msingi na muhimu zaidi kama masikilizano pale watu ambapo mnaishi watu tofauti tofauti sehemu moja. Iwe jumuiya, iwe urafiki, iwe ndoa, siku zote hakuna kitu ambacho kinasisitizwa sana kama masikilizano na maelewano. Hiki ndicho kilichojitokeza kwenye familia Konde Music Worldwide. Yawezekana sisi tukawa tunaamini kwamba Harmonize anaweza kaamua jambo lolote, Harmonize anaweza kazungumza kitu chochote, Harmonize ndiye muamuzi wa mwisho kwenye maisha ambayo wao wamekuwa wakiyafanya pale kwa maana ya pale Konde Music Worldwide, which is totally wrong na sio kweli hata kidogo, kwa sababu leo bwana, kupitia ukurasa wake mwenyewe Harmonize ametujuza alitakiwa kutoa nyimbo, lakini alipanga kuahirisha kutozitoa hizo nyimbo. Baadaye akaja akatuwekea mahojiano ama maongezi ambayo ameyafanya na Chopa, na anaonyesha wamezungumza na Chopa TZ zaidi ya dakika 3, na ndani ya hicho humo kilichokuwa kinazungumzwa ni juu ya maswala ya kuachia nyimbo zake ama kutoa nyimbo zake zote tatu siku hii ya leo, ambako baadaye akaja akasema yes, Chopa ameshatoa ruhusa kwamba nyimbo zitoke. Kwa maana hiyo kwamba yeye tayari hakuwa tayari kuziachia hizi nyimbo, lakini baada ya masikilizano na maelewano Chopa ameruhusu zitoke, na sio kutoka tu, amepanga mpaka muda ambao hizo nyimbo zitatoka. Mara nyingi huwa anakuja hapa na kuelezea namna ambavyo hii familia ilivyokaa, kwa nini wanajiita Konde Gang for everybody, kwa nini wanajiita Konde Gang family, kwa nini wanajiita Konde Gang Worldwide. Hawa jamaa mara nyingi huwa wanaishi kwa kushirikiana, hasa vichwa hivi vitatu. Utamwona Jembe ni Jembe, utamwona Chopa, utamwona Harmonize. Hawa watu mara nyingi huwa waachani. Kuna kipindi Jembe ni Jembe yeye mwenyewe alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize, lakini pia amekuwa akimwasa moja kwa moja direct kwa mara nyingine, nini afanye, nini atakiwe kukifanya. Sasa rasmi na yeye ameamua kuungana pamoja na Chopa pamoja na Harmonize ili goma ama mangoma ambayo watu walikuwa wakiyasubiri basi yaachiwe. So kama wewe ulikuwa unasubiri nyimbo mpya kutoka kwa Harmonize, tayari leo zinatoka na hutakiwi kuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile wa namna yoyote, kwa sababu ile ahadi inaenda kutimia. Lakini si hivyo tu, hata kama wewe mwenyewe pia ulikuwa unatarajia kupata kitu chochote cha ushirikiano na amani kutoka kwa kundi hili, basi amini katika familia hii, basi amani ndo hiyo kwamba tayari Chopa ameshapitisha. Yawezekana labda Harmonize aliandika tu, na ndio maana alisema hakutokuwa na mziki wowote siku hii ya leo, kwa sababu baada ya kuchapisha ule ujumbe wake wa kwamba nyimbo zake atazitoa leo na itakuwa ni nyimbo nyingi kabisa zitakazotoka. Baadaye akasema there is no new music, akaweka alama ya kucheka. I was trying to see how ready you are, kwamba namna gani mashabiki zake wako tayari. Akasema I can see you are too hot and two album, you are two album global and Swahili one, kwamba hapa naona kabisa album zenu zote mbili zikitoka, album moja ya Kiswahili na nyingine ya kimataifa zaidi. Na anasema sasa Summer Global Hit inatoka tarehe 18 mwezi wa 8, kwa maana ya kwamba ile Single Again akiwa na Ruger itatoka tarehe 18 ya mwezi wa 8, na ndio nyimbo ambayo yeye anaitegemea kwenda kuharibu zaidi ama kutetemesha zaidi vyombo tofauti tofauti vya habari, lakini pia inaenda ku break the records za kimataifa. Ni kweli Single Again ni moja ya nyimbo ambayo ye mwenyewe Harmonize hawezi akaipinga kirahisi. Of course imemtoa mbali kwanza, sio kitu kidogo, na moja kati ya kitu ambacho kimempa nguvu bwana Harmonize ni mafanikio makubwa ambayo yametokana na hiyo nyimbo. Single Again ni nyimbo ambayo haijachezwa si Afrika peke yake, bali ni dunia kwa ujumla. Ni nyimbo ambayo mpaka kesho inaendelea kumpa tabu, hivyo ataendelea kutoa nyimbo zake nyingi, lakini bado hatoacha heshima ya Single Again, na ndio maana yeye mwenyewe huwa anaiita the major global hit, kwa maana ya wazi kabisa kwamba ni nyimbo ambayo anaamini na anaiamini kwamba ni nyimbo yake iliyompeleka duniani zaidi. Kwa mfano saizi ameshatangaza shows za kurudi tena Sweden na maeneo tofauti tofauti ambayo yeye mwenyewe ameshatangaza kwa ajili ya kwenda kutumbuiza. So hii inatokana na uwazi kwamba kazi yake imepenya katika mataifa husika, kazi yake ina nguvu katika hayo mataifa, na ndio maana hata yeye mwenyewe ana nguvu tena ya kwenda huko kwa ajili ya kufanya kutumbuiza na maonyesho tofauti tofauti. So kama ulikuwa unajiuliza kwa namna moja ama nyingine, ama kwa maana yoyote ile ulikuwa unajiuliza juu ya hiki kinachoendelea kati ya Harmonize na Konde Music Worldwide, ni kwamba yes, the family imesharuhusu Chopa ambaye ndo meneja wake. Sasa meneja mkuu wa Harmonize ni Chopa. Jembe ni Jembe ni moja kati ya bosses ambao wako hapo, kwa sababu tunafahamu huwezi kufanya kitu mwenyewe, kushirikiana na watu ni jambo la msingi mno kuliko watu wanavyofikiria. So tayari Jembe ni Jembe na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wamesharuhusu na alishaungana na hii familia muda mrefu, kwa maana ya Konde Music Worldwide, na kuhakikisha wanafanya jambo kubwa zaidi ya vile watu wanavyofikiria. So sisi kazi yetu ni kukusogezea karibu yale ambayo yanajili, lakini pia na wewe mwenyewe una nafasi ya kutujulisha unatarajia kitu gani hasa kwenye hizo nyimbo. Tuandikie hapo chini. Lakini je, unadhani kipindi ambacho Harmonize alikaa kimya alikuwa anatengeneza kitu gani zaidi ambacho unatarajia kukiona ndani ya ujio wake huu mpya? Sisi binafsi tunamtakia kila lenye heri huku akiendelea kujiandaa na hiyo show yake ya kimataifa. Moja kati ya kitu ambacho aliwa surprise watu wengi sana ni baada ya kufika Nigeria, hakwenda tu kushangaa ama kupiga stories, bali alienda kufanya kazi ambazo kazi hizo sasa zimeenda kujionyesha, zimeenda kujidhihirisha na watu sasa wanaenda kushuhudia kile ambacho alienda kukifanya. Nikukumbushe tu kitu kimoja, kama ambavyo yeye mwenyewe aliposti jana, katika kile unachokifanya ndugu mpenzi mtazamaji, kukatishwa tamaa kutakuwepo na kamwe hatutakiwi kukubali kurudi nyuma kisa tu baadhi ya watu wanaotuzunguka wanatukatia tamaa. Laiti angekuwa ni mtu wa kukata tamaa hata yeye mwenyewe huyu jamaa, basi angekata tamaa kwa mambo mengi mno, kwa sababu ameanza kukatishwa tamaa tangu muda mrefu, na wengine walimtabiria kupotea kabisa kwenye ramani ya muziki punde tu pale alipojihusisha ama alipojiunga na alipokubali kuondoka WCB na kwenda kujitegemea. Watu wengi walitarajia asingeweza kuonekana tena, angepotea kabisa. Ni jambo ambalo kiukweli linaumiza, lakini bado jamaa akasimama na kuwahakikishia, kuwathibitishia watu kwamba kile walichokuwa wakikizungumza hakina uhalisia na hakina ukweli wowote kwenye maisha yake ya muziki na upambanaji. So una kipi cha kumweleza Harmonize? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification kama bado hujawa mwanafamilia, kwa sababu Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.